Tuangazie masaibu ya mwekezaji wa Uchina humu nchini ambaye anatafuta haki kufuatia mkataba wa biashara uliotumbukia nyongo. Gui Panpan anadai alighaiwa na Mkenya ama alihadaiwa na Mkenya katika biashara inayohusisha usafirishaji wa nyama ya mbuzi kuelekea nchini Saudi Arabia. Raia huyo wa Uchina anasema amekuwa akitumia pesa kwa mshirika wake wa biashara humu nchini Beatrice Mwanza na kugundua kuwa hakununua wala kusafirisha nyama yoyote hiyo kuelekea nchini Saudi Arabia.
This is something from Dubai client. She faked the air cargo center, the paper from air cargo center. You know, she said we send this by air, but she faked that paper, and she faked the sea paper from Maersk shipping line. She faked the transaction from Dubai. She even, we have some WhatsApp group. We have two WhatsApp group with the two Dubai clients inside. One is like get order by air, one is get order by sea. I talk pages with the client, all faked. We just need our money back. We want to do some genuine business, hard work, genuine business. I've never dealt with fraudsters before or criminals like this.